Wakuu wa majeshi wastaafu na wanadhimu wa majeshi wastaafu, naomba niwatambue. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa mkoa naona yupo, na viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wote mliopo. Sitasema mengi Mheshimiwa Rais, naomba tu nitoe shukrani za dhati kwa kuweza kututeuliwa viongozi wapya ambao wataliwezesha jeshi letu na wizara kuendelea kuchapa kazi zake. Na wapongeza sana kwa uteuzi huu, ni dhamana kubwa sana ambayo mmepewa. Sina wasiwasi hata kidogo, nimeshafanya kazi na nyinyi, najua majukumu yenu mnayafahamu vizuri sana. Niwathibitishie kwamba tutaendelea kushirikiana na wizara itaendelea kufanya majukumu yake ya msingi kuhakikisha kwamba Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni imara, linaweza kutekeleza majukumu yake. Lakini pia Mheshimiwa Rais, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana mkuu wa majeshi ambaye anastaafu, Jenerali Mabeyo kwa kazi kubwa ambayo ameilitumikia si jeshi tu lakini taifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunakupongeza sana na tunakutakia maisha mema baada ya ustaafu. Yapo mengi umeyafanya, yapo mengi yanaendelea. Nikuhakikishie tu kwamba yale yanayoendelea tutaendelea kuyafanyia kazi sasa na timu mpya. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba tu niishie hapo, kwani hawa uliowateua majukumu yao wanayafahamu vizuri sana. Sina sababu ya kusema chochote, kama kuna mengi tutaongea baada ya hapa. Asante sana Mheshimiwa Rais na ndugu.
Asante sana Mheshimiwa.